ODM. My work is going to be very, very simple kupitia kwa party leader. Nataka niseme kwamba kabla sijakuwa chairman ya budget in the last financial year, sehemu zetu za chama za ODM, our strongholds across the country, they were not getting any budget. Unakumbuka ule jamaa anaitwa, alikuwa anasema mtu ya shares. Alikuwa anasema sisi hatukupiga kura, hatuna shares kwa serikali. We did not get any budget. But when I became the chairman of budget committee, I have done one budget only, together with Honorable Junet Mohamed ambaye ni kiongozi yangu huko bunge. Na pia mnajua budget ni the owner of the budget is the President of the Republic of Kenya. So mnajua hivyo? Pesa yote ni ya president. Sasa mimi nakaa na yeye chini tunafanya tunagawa. Sasa nataka niongelee mambo ya Kakamega County. Wacha nianze na mambo ya barabara. Before I became chairman of budget, Kakamega County with 12 constituencies, their allocation for barabara ilikuwa 800 million peke yake. Ule jamaa anaitwa Dindi Nyoro na Riggy G walikuwa wanawekea Kakamega peanuts. Mimi kama chairman ya budget, kwa hii budget nilisoma, first of all, zile pending contractors, pending bill ya contractors ndio tulilipa ya kwanza, tulilipa 400 million. Ndio mkaona mabarabara zenu contractors walikuwa wamewachilia, waliweza kurudi. Na sasa vile tuliingia budget sasa, mimi nikawekea Kakamega County 2.5 billion to cover all the roads in the county. Kakamega total roads that is under contract is 295 kilometers. That is the total roads. So imagine kwa zile budget za kitambo mlikuwa mnapewa hiyo 800 million peke yake ndio ichunge hizo mabarabara zote. Ndio mliona mabarabara zenu zilikuwa zimekwama. Sasa hivi tumeweka hiyo pesa na mnajua sasa kazi inaendelea. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mambo ya stima. Mimi kama chairman ya budget, Kakamega yote kila constituency iko na milioni 200 for last mile connectivity ya Kakamega County. Kila constituency sasa hivi mtaona kama hawa waheshimiwa, they will be directing you now through KeRRA waanze kutengeneza kuweka mastima kwa hizo your homes. The next thing that I want to talk about ni mambo ya health. Mnajua mlikuwa na hospitali hapa kubwa, ile ilikuwa inatengenezwa na county government. Sasa President Ruto aliamua hiyo hospitali iwekwe level 6. Consequently, mimi kama chairman ya budget na President William Ruto tumeweka 1 billion kwa hiyo hospitali kupitia kwa Ministry of Defense, na mnajua hiyo hospitali inatengenezwa. Ya tatu, si mnajua hapa Bukhungu Stadium, hiyo pia unajua ilikuwa imekwama. Mimi kama chairman ya budget together with President William Ruto tumeweka 1.45 billion shillings ya kuhakikisha hiyo stadium imefika mahali inatakikana ifike. Na mnajua one of the items, sikizeni, one of the items in the 10-point agenda ile tulisign na President Ruto, there are only two things there that are very important to us. The strengthening of devolution. Baba alikuwa amesema we must allocate counties 450 billion. So mlisikia? Sasa tulikaa na yeye chini na Junet Mohamed na President tukasema hiyo pesa we cannot get there in one go. Because the last allocation in the last financial year, counties were given 380 billion only. Tulisema na Junet na President kwamba let us allocate this money in two phases. The first phase we increased the allocation by 35 billion from 380 billion to 415 billion. Now the next budget, tukiongea pamoja na viongozi na President, we intend to increase it to 450 billion. Consequently, Kakamega County in the last allocation, ile last financial year, they were allocated 12.9 billion in the last allocation. Now hii allocation yangu tume increase allocation ya Kakamega County from 12.9 billion to 13.7 billion. Kazi inafanyika ama haifanyiki? Mbona sipati club bwana? Hamtaki pesa ya serikali? I want to talk about unajua our people, wacha nimalize. Our people have suffered kwa mambo ya siasa. And you know very well that a lot of our people, even boys from here, they were killed during demonstrations. Tulisema kwa 10-point agenda kwamba we must be able to compensate our people who suffered during political processes. Towards that end, mimi jana nimepewa instruction na chair lady hapa. Akasema hiyo maneno lazima tusuluhishe.
Mimi together na Junet Mohamed ambaye ni kiongozi yangu na hawa wajumbe wote unaona hapa, we are going to ensure that in the next allocation tumeweka hiyo pesa. Tutaweka hiyo pesa kwa Kenya Human Rights Commission na tuhakikishe kwamba hapa Kakamega wale vijana walikuwa wanapigania chama na wakaumia, they must be compensated. You know, I know all the budget ya Kakamega County offered. Sisomi mahali. Lakini nataka niwache hapo na niseme kwamba guys, Junet amesema kwamba the reason why we form political parties so that we can get power. Power is money. Money is development. Sawa sawa? Sasa nataka mjue kwamba the President of the Republic of Kenya has given me a through pass. Ameniambia mheshimiwa, kama maendeleo inaenda upande wa chama cha ODM mimi siwezi pinga. Mimi naweka. Ndio maana tumeongea na chairman hapa, chairman of Council of Governors, tumeongea na deputy party leader, tumeongea na chairman. By the way, your governor is a chairman of finance in the Council of Governors. Na yeye ndio mimi nafanya na yeye negotiation. Mambo ya pesa ya county mimi nakaa na huyu chairman, huyu governor yenu tuna negotiate. Najua because we are all from the ODM party, we will never disagree when it comes to money going to our counties. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tayarisha ripoti ya Migori pia namna hiyo. Now nataka tumalize na wabunge wa Kakamega waseme machache, uifungwe na Butere, aalike seneta wa Migori